3. Najua wengine washajua naenda Yohana 3. Sio mnaniigia notes jamani. Yohana 3. Yohana 3. Je, Yesu aliwahi kukutwa kwenye sehemu ambayo alifanya systematic teaching? Tumejifunza kwa mitume, si ndio eh? Tumeona approach yao, namna wanavyohubiri systematically, anavyohubiri hatua kwa hatua mpaka mtu anaelewa Injili. Unajua Nikodemo alikuwa mwanafunzi wa Yesu, eh? Si ndio? Lakini yule wa sirisiri alikuwa mzee wa kigango. Kwa hiyo kusema tu moja kwa moja mimi ni mwanafunzi wa Yesu, jamani, kwa nini tumhukumu mtu bila kumsikiliza vizuri? Anamtetea tetea kule kwenye mabaraza. Haleluya. Yohana 3. Ni kweli Yohana alikuwa ndivyo alivyokuwa. Yohana 3 kuanzia mstari wa kwanza. Hii story ya Yohana, unajua kwa nini watu wengi hawaelewi Yohana 3:16? Ni kwa sababu wanaanzaga Yohana 3:16. Hiyo Yohana 3:16 ni mnyofoleo. Umeelewa maana mnyofoleo? Ni kinyofoleo cha story, actually cha mazungumzo kati ya Yesu na Nikodemo. Watu wanapenda kunyofoa ile kwa maana jinsi hii, maana gani? Kwa maana jinsi hii, maana gani? Jinsi ipi? Suruali ya kitambaa. Jinsi hii ipi? Kwa maana jinsi hii, jinsi ipi? Hiyo hiyo ipi? Nakumbuka ile kibonzo. Kumwamini Mungu. Kuamini Mungu ni nini? Kuamini. Kuamini nini? Kuamini. Kuamini nini nini? Hivyo hivyo. Hivyo nini? Hivyo hivyo kuamini. Hivyoje? Hivyo hivyo. Hivyo hivyo sasa. Sasa tufanyeje sasa kama ndio hivyo hivyo? Mtumishi alichoka ise. Watu wakatagi pale. Haya ndo mambo yanayotokea kama utoi sadaka. Nikasema da, aisee mtumishi hapa alizidisha. Kuamini nini? Kuamini Mungu. Kuamini nini? Kuamini hivyo hivyo hivyo. Yohana 3 mstari wa kwanza. Naomba mtu mmoja aliyepata asome.
Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo,
Basi palikuwa na mtu mmoja Mfarisayo.
jina lake Nikodemo.
Huyo mtu ana sauti atamsaidia kusoma. Ngoja niweke hii chini. Jina lake nani?
Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
Ehe. Ehe, mkuu wa Wayahudi. Ehe.
Huyo alimjia usiku, akamwambia,
Ehe. Ukisikia mkuu wa Wayahudi, basically hapa alikuwa anazungumza mtu mwenye cheo kwenye baraza la Wayahudi, Sanhedrin. Kwa ni mkubwa. Sawa eh? Ndio inaitwa mkuu wa Wayahudi. Wayahudi hawakuwa na basically format ya uongozi wa kisiasa kwa sababu alikuwa chini ya utumwa. Si ndio eh? Kwa ukizungumza mkuu wa Wayahudi, anazungumza basically mtu ambaye ni Jew by term of religion, ni mtu wa dini. Bwana asifiwe. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye tulitegemea awe na PhD in theology, kitu kama hicho. Unajua kuna Doctor of Theology, sijui na nini, DDS, SSC, vitu kama hivyo. Ni mtu ambaye ni mjuvi, sema mjuvi. Unajua ukimkuta mtu anaitwa rabi kwa Wayahudi ni mtu amekula shule kweli. Ila haina maana anajua kweli. Unajua Biblia ina mrengo wake wa kusoma. Unaweza ukawa deep kwenye mrengo wa uongo. Yaani unapotea alafu unakuwa deep kwenye upotevu. Kwa Wayahudi walikuwa deep in shallow water. Maana ukiwa nje ya Yesu si hauna msingi wote, uko deep in shallow water. Ehe.
Akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe,
Akamwambia, ehe, twajua kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu. Jamaa anampambu pambu eh? Unampa kwanza masifa, tunajua ya kwamba u mwalimu umetoka kwa Mungu. Usiku alimfuata eh? Si umfuate mchana kama kweli mwalimu na ametoka kwa Mungu, mbona unaenda usiku wa manane? Ehe.
isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
Kwa anamwambia hii ishara na miujiza inafanyika tu kwa mtu ambaye Mungu yuko pamoja naye. Kwa lugha rahisi, kilichomvuta Nikodemo ni ishara na miujiza. Kwa aliona there must be something. Niliwaambia mwanzoni namna ya kuelezea miujiza ya Yesu ni muhimu sana. Actually ukiangalia kwenye hiyo discussion, Yesu hakufundisha habari za miujiza. Alikwepa makusudi kale.
Najua hiyo Kiingereza haipo, utanisamehe. Lakini aliamua kukwepa kuelezea nini miujiza yake. Hakusema nimetoka kwa Mungu kweli. Hizo ngoma nataka kuzigonga nyingine muda si mrefu. Nikipita Kapernaumu hapa patanuka mwanangu. Nitachafua hali ya hewa. Nitafufua balaa. Avia tulia kwanza. Ehe.
Yesu akajibu akamwambia,
Kwa hiyo angalia Yesu anachojibu. Actually Yesu anajibu nini? Swali liko wapi pale? Soma mstari, rudi mstari wa juu tena.
huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
Ehe. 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 Umetoka kwa Mungu, ehe. Sawa. Ehe. Sawa. Hilo ndio swali sasa. Kwa Yesu hajajibu ile neno kureply pale, it doesn't mean there is a question mark. Kureply means ulichokisema, ngoja niseme sasa. Bwana asifiwe. Kuelezea ulichokisema. Kwa basically sehemu nyingi ukisoma kwenye namna ambavyo vitabu vya Injili vimeandikwa, sehemu nyingi ambazo akajibu akawaambia, mara nyingi hata jua kuna swali. Kwa hiyo umeelewa ni mtindo wa uandishi eh? Yeah. Maana yake kwa sababu ulichokisema nasema hivi. Simple like that. Tunajua tushazoea hesabu zile, swali, kazi, jibu. Ukiona jibu maana yake kuna swali. Lakini it's not necessarily. Mwalimu wako wa hesabu alikuchanganyia madesa. Akajibu, reply Kiingereza haisemi he answered. Kiswahili ukireply na ukianswer yote inaweka akajibu. Umeona ilivyokaa eh? Kwa Kiswahili ikisema he replied and he answered, ukiweka Kiswahili inakuwa nini? Akajibu. Kwa kujibu Kiswahili haina maana lazima kuwepo na swali. Lakini unaweza ukajibu kupiwa na nini? Swali. Kwa hapo ana reply, anaelezea kile alichosema juu. Ana reply nini?
Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu.
Ehe. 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 Tuliza kwanza. Kwa anamwambia Nikodemo, ulichokiona sio lolote, sio chochote. I like that explanation of miracles. Sio yeah. Pamoja na kwamba unanisifia miujiza, umeenjoy miujiza na umenifuata kwa sababu ya miujiza, ukisema wewe utakuwa umetoka kwa Mungu, hiyo haitoshi mtu kuokoka. Akaanza kumrudisha darasani. Mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu. Sema, baba la baba, mimi nimekuja hapa nikiwa nakuamini kwamba nimekuelewa, bado unanipiga shule mpya. Anasema no, it is good kwamba miracles zimework as signs directing a person to Jesus. Akienda kule anafundishwa habari za kuzaliwa kupya, ambao huku chini ameelezea ndo uzima wa milele. Sawa sawa jamani, kwa nyuma tuko macho au tumelala? Good. Kwa hiyo anasemaje?
Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Ehe. Umeona eh? Akafikiri anafundisha biology. Awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Umeona alivyoingia chaka mzee? Aweza kuingia tumboni mwa mama yake akazaliwa? Uwe na hakika Yesu akokota hiyo hewani. Twende taratibu utaona. Ehe.
Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Ehe. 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 Okay. Kwa kuingia ufalme wa Mungu ni tokeo la kuzaliwa. Lakini akaeleza huyo mtu anazaliwa kwa maji na kwa Roho. Tuko mpaka hapo eh? Tuko mpaka hapo eh? Kwa hiyo tuitegemea Nikodemo aanze kuelewa mtu anazaliwaje kwa maji na kwa Roho. Unajua kwa nini maswali hayajafuata baada ya hapo? Kuna kitu amesema lakini haikuwa swali. Hebu nenda mbele alafu tutarudi kwenye mstari. Ehe.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili,
Kilichozaliwa kwa mwili.
ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Ehe. Ehe.
Usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
Ehe.
Upepo uvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda.
Ehe. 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 Ehe.
Kadhalika na hali yake kila Nikodemu akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya?
Umeona eh? Ngoja nikwambie, nikisema Nikodemo alikuwa ni an unbeliever pale unasemaje? Sawa eh? Maana yake mtu profesa lakini hawezi kujua, hajui maana ya kuzaliwa mara ya pili. Eh? So you can be deep in shallow water. Na ukawa na PhD. Ametunukiwa kabisa. Na kofia ikawekwa na profesa akawa anasogeza sogeza pale. Lakini kiukweli umeondoka na 0 degree. Kwa sababu ulichotakiwa kuona kwenye maandiko hujaona. Hujaona. Sasa rudi sasa kwenye ule mstari anaposema mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho. Tuanze kuidiscuss hiyo kidogo. Kwa kama Yesu alianza kufafanua kuzaliwa mara ya pili ni mtu anazaliwa kwa maji na kwa Roho, uwe na uhakika Yesu hakukokota hewani. Ndio maana Nikodemo aliendelea kumsikiliza. Kuzaliwa kwa maji na kwa Roho. Neno na pale ni neno la Kigiriki kai, ambayo ni kiunganishi ambacho kinaelezea kitu kingine. Nikisema Yesu ni Bwana na Mwokozi, pale nikaeka kai na maanisha Yesu ni Bwana ambaye ni Mwokozi, sio watu wawili. Bwana asifiwe. Maana yake ni sana kusema Yesu ni Bwana, lakini sio Bwana wa kila kitu, ni Bwana katika kuokoa au Bwana anayeokoa. Ni sawa nikisema hivyo? Sababu kuna mabwana wengi. Mabwana shamba sio hapo? Nao ni mabwana. Na mke mume wako si anaitwa bwana? Au siku hizi bwana limekufa. Siku hizi ni babe, sweetheart. Sara alimuita mume wake bwana. Na nyie wadada wa Kristo mnatakiwa kuita waume zenu bwana. Sawa? Tuko mpaka hapo? Kwani shilingi ngapi hapo? Amekubali eh? Sawa. Watu wanaona ngumu kuita bwana. Maana 50-50. Usikae chini ya mtu, usinyenyekee. Kumuita mtu bwana, utakuwa mtumwa wake. Hata mambo ya ajabu wewe. Dunia inakufundisha vitu vya ajabu sana, utakuja kutokea pwani wewe. Naenda Beijing utapata tabu sana. Alafu wanaendaka Beijing wamechoka na ndoa. Wewe usiigeige tu kila kitu. Na wengine wanakuambia mambo ya Beijing, lakini wanachofanya nyumbani kwao tofauti. Yaani kule wanamuita mume wake bwana. Ila wewe anakuambia sikubali, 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 nenda kacheki. Either awe anakudanganya kwenye maji. Watu wengine wanafanya movement kwa ajili ya kula. Wewe unachukua notes za mtu anafanya movement kwa ajili ya kula. Anafanya sawa sawa na maagizo ya wakubwa wake wanaotoa hela. Najua mjaelewa hiyo. Tuachane na haikuwa kwenye notes. Basi acha tutadiscuss huko mbele. Ila najua kuna mtu amepona. Sasa kwa ile Bwana na Mwokozi ni kuonyesha kwamba ile kai sio kiunganishi cha vitu viwili tofauti, lakini kinaelezea kilichotoka previous. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nisema Yesu ni Bwana, tuna specify ule ubwana wake katika kuokoa. Kwa ndio maana anaitwa Bwana na Mwokozi au Bwana na Kristo. Sawa? Kwa hiyo inatofautisha na mabwana wengine wote. Tumo mpaka hapa. Kwa mfano nikisema Neema ni mke wangu na mama watoto wangu, ile na haiwezi kuwa inaunganisha vitu viwili tofauti. Ni mke wangu ambaye ni mama watoto wangu, ni sawa eh? Kwa hiyo nikisema asipozaliwa mtu kwa maji ambapo ndo kuzaliwa kwa Roho ni kitu kimoja. Sababu Kigiriki ukitumia maneno haya na Kiswahili wanatumia neno moja na, unapata maneno mawili ya Kigiriki basically ambayo ni kai na de. De inaunganisha mambo mawili yanayotofautiana, lakini kai ni kama inaelezea kile kingine. Kwa hiyo nikisema kuzaliwa kwa maji ambapo ndo kuzaliwa kwa Roho ni kitu kimoja. Hii Yesu ameitoa wapi? Angalia kwenye Ezekieli. Ezekieli 36 kuanzia mstari wa 20 na ngapi?
25.
25.
Anasema hivi kwenye Ezekieli 36:25, nami nitanyunyizia maji safi.
Ehe. Nami nitanyunyizia maji safi. Pause kidogo. I want you to know, unaposoma Maandiko ya Agano la Kale mara nyingi wanapozungumza habari za Roho wanazungumzia kwa mfano wa maji. Sawa eh? A lot of places maji. Hata Yesu alipokuwa anasema yeye aniamini mimi, mito ya maji ya uzima itatoka ndani yake. Kwa sehemu nyingi, hata kwenye Injili ya Yohana, sehemu nyingi ambapo Roho ametajwa, unaona akitypified kama maji na ambapo ni Roho. Sawa eh? Kwa hiyo ni lugha ambayo Yohana ametumia tangu anaanza kuandika waraka vitabu vyake. Maji ana symbolize Roho. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hata wanapofundisha habari za Roho Mtakatifu wanapenda kusema the flow of the Spirit. Kwa nini wanatumia neno flow? Kwa sababu ya kutumia lugha ya nini? Maji. Ndio maana hata kupokea Roho Mtakatifu baada ya mtu kuamini inaitwa kutakaswa au kwa kuoshwa. Si ndio inatumika mara nyingi? Alo, kuoshwa. Kwa ni kuoshwa ni lugha ile ile ya nini? Maji. Tuko mpaka hapo eh? Kwa ukitulia mwenyewe ukisearch maji kwenye vitabu vya Injili ya Yohana, unaona most of the time amezungumzwa kama Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Ezekiel aliandika habari za Roho kwa kutumia maji. Ehe.
Nami nitanyunyizia maji safi,
Umeona nitawanyunyizia maji safi eh? Ha? Kumbuka tunazungumzia habari za Roho Mtakatifu, si ndio? Nitawanyunyizia maji safi. Ehe.
nanyi mtakuwa safi.
Nanyi mtakuwa safi. Ina maana mtu aliyekaliwa na Roho ni safi au ni mtakatifu. Kwa anatumia lugha ya kunyunyiza, sawa? Twende. Ehe.
Nitawatakaseni na uchafu wenu wote
Nitawatakaseni na uchafu wenu wote. Ehe.
na vinyago vyenu vyote.
Na vinyago vyenu vyote.
Nami nitawapa ninyi moyo mpya,
Nami nitawapa ninyi moyo mpya. Ehe.
nami nitatia roho mpya ndani yenu.
Anaendelea kuelezea moyo mpya, roho mpya ndani yenu. Unajua hiki ni kitu kimoja eh? Kuwatakasa kwa maji safi. Huo maji si ndio roho? Hapa ameelezea nitawapa moyo wa nyama. Hiyo moyo wa nyama ni nini? Kupewa roho. Alafu chini anasemaje? Nami nitaweka roho mpya ndani yao. Bwana asifiwe. Kwa basically Yesu alitumia manabii kuelezea hicho kitu. Si ndio eh? Haleluya. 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 Tunaelewa mpaka hapo eh? Sasa nenda juu, rudia tena. Ehe.
Tuanze 25.
Kwenye maji hapo.
Nami nitanyunyizia maji safi.
No, kwenye Yohana.
Okay.
Yohana 3, rudi Yohana 3.
Yohana 3:5.
5, ehe.
Yesu akajibu, amin amin nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme.
Ehe. Sawa. Mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme. Okay. Tunajua kwamba Roho anatolewa wakati gani? Wakati wa ufufuo, si ndio eh? Kwa kuamini katika ufufuo wa Yesu Kristo ni kumpokea Roho. Si sawa eh? Si sawa eh? Kwa ukipokea Roho ndo unazaliwa nini? Upya. Au kuzaliwa mara ya pili. Kwa hiyo unatumia kuzaliwa mara ya pili au kuzaliwa upya, the same thing. Angalia sasa anavyoendelea. Ehe.
Mstari wa 6, kilichozaliwa kwa mwili ni mwili, na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Ehe. Sawa. Tulia kwanza. Kwa hiyo Yesu anachokifanya ni kutumia physical stuff kufundisha spiritual stuff. Kwa hiyo ameanza kutumia biological things kufundisha spiritual things. Tayari anamwambia ile ilikuwa ni teaching aid. Maana kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni nini? Roho. Ameshahamisha ule mfano wake wa vitu vinavyoshikika na kuhamisha kwenye mambo ya roho. Bwana asifiwe. Umeona alivyohamisha eh? Kwa hiyo ulishaelewa namna mtu anavyozaliwa upya. Alafu tayari anakuambia kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kwa anasema hili ni badiliko linalofanyika ndani ya mtu anapoamini. Anaingizwa katika ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unafikiri ameelewa? Endelea.
Usistaajabu kwa kuwa nilikwambia hamna budi kuzaliwa mara ya pili.
Sawa.
Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia.
Ehe. Ngoja hapo anamtoa ujinga. Kumtoa ujinga, kwa nini nitumia mifano kama ile? Sasa nimekuhamisha kwenye mambo ya rohoni. Mambo ya rohoni anamwambia ni halisi. Ndio somo alofundisha hapo. Kwamba mambo ya rohoni nini? Halisi. Anafundishaje kwamba ni halisi? Angalia anachosema.
Upepo huvuma upendako, na sauti yake waisikia, lakini hujui unakotoka wala unakokwenda.
Ehe. Sawa. Sawa. Lakini tunaamini wote kwamba upepo upo.
Kwa lugha rahisi anawaambia hivi, haya mambo nakwambia unashangaa because they are spiritual, si ndio? But spiritual things has impact kama upepo. Ndio maana upepo unavuma, lakini wote tunaweka vitu, tunashikilia vitu ili upepo usichukue vitu, si ndio eh? Kwa jinsi tunawaambia shikilieni nani vizuri, upepo ukipiga hapa naweza ikang'oa. Lakini upepo tunauona, lakini tunaamini upo, si ndio? Ndivyo anavyoambia, ndivyo ilivyo kwenye mambo ya roho. They are invisible but very powerful. Impact yake ipo. Hallelujah. Umeelewa kwa nini Yesu alikuwa anaeleza hiyo eh? Kwa hiyo ni kama vile anasema, how does this happen? Anasema, oya, unaamini kwamba upepo upo? So yeah. Upepo upo. Unaamini kwamba ina impact? Yes, I know. Mpaka tunatengeneza vitu kwa kutumia nguvu ya upepo. Sasa unavuma hujui unapoenda, hujui ulipotoka, lakini unajua upo na inafanya kazi.
Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho.
Ina maana mtu aliyezaliwa kwa Roho, he has impact even in the spiritual realm anayotembea nayo may not be visible. Ni sawa eh? Aha, angalia sasa.
Nikodemu akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya?
Kwa shule anataka zaidi, si ndio eh? Yesu akasema isiwe shida bwana. Umekuja usiku? Ah, tutapiga mpaka asubuhi.
Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli na mambo haya huyafahamu?
Hilo ni biti unajua. Actually ni kama vile mtu amekuzodoa. Shikaji. Lakini wewe uko kwa GFG hata yeye wewe. Sasa anaambia wewe ni mwalimu. Lakini ngoma hii haujui. Actually ilibidi hapa notes zinyamaze. Hakuuliza tena swali lolote. Sababu hiyo inatosha kwa kibao cha uso. Kwa inabidi tu useme bwana mkubwa endelea tu kusikiliza.
Amin, amin nakuambia kwamba lile tulijualo twalinena, na lile tuliloliona twalishuhudia, wala ushuhuda wetu hamukubali.
Lile tujualo twalinena. Sawa. Unajua bado anamchana bado eh? Bado hajamkaribisha kwenye ufalme wa Mungu. Anaambia nyie ndo kama wale. Anasema wala ushuhuda wetu hamukubali.
Ikiwa nimewaambia mambo ya duniani wala hamsadiki, mtasadiki wapi niwaambiapo mambo ya mbinguni?
Angalia. Ina maana Yesu anawaambia mimi nimesema vitu vinavyoonekana hivi na kuvuruga. Vipi nikiamua kupiga yenyewe wenyewe? Bwana asifiwe. Si kama unaona kitu hapo eh? Vipi nikisema yenyewe yenyewe? Unajua hapo angeanza kunyoosha tu, ukija kwa Yesu unapata msamaha wa bure milele. Sema eh? Lakini akampeleka kama chekechea. Kwa hiyo unajua mimi ni askofu. Kwa hiyo unatakiwa uniambie mambo deep. Ukutana naye mpeleke chekechea. Chekechea. Mpaka atembee, unamwambia unaona sasa hapo mtumishi wa Bwana. Hapo sasa ukiamini Yesu unapata msamaha wa dhambi. Unasema huyu atakuwa anajua ni mtumishi miaka 30. Usifanye kosa kama hilo. Anaweza akawa hajui kabisa. Ukisimama anakuachia kanisa. Endelea wiki 5. Ukimaliza wiki 5 anasema hivi, naona umetuvuruga, piga miezi 2. Unapiga miezi 5 anasema naona ubaki tu hapa uwe mchungaji wa hapa. Mchungaji anaweza kufanya hivyo, atakuwa hapati hela kwenye hilo kanisa. Yaani huyo anachofanyaga ni kwamba ameamua kutumika tu bila, ila ambao wanapata kikumi pale unatimuliwa wewe. Sasa anaweza kuzuia kikumi. Mbona hapo sema eh? Lile tulijualo twalinena. Alafu angalia anachosema sasa. Kwa anaanza kumpeleka, amesema mambo haya nawaambia, actually I didn't use a difficult language. Ndio maana nimetumia kuzaliwa, nikatumia maji, nikakwambia ndio roho, nikaja nikazungumzia habari za upepo, nikakwambia impact yake uone mambo ya roho yako hivyo hivyo. Aliyekaliwa kwa roho atambuliki kwa unavyoonekana, ni mtu wa kawaida, lakini impact yake ni more than that. Unaona mpaka hapo eh? Haleluya. Alafu angalia sasa, kumbuka mazungumzo yanaendelea. Usisahau ya kwamba haya ni mazungumzo kati ya nani? Yesu na Nikodemo. Na hapa Nikodemo ni mwanafunzi, Yesu ndio mwalimu. Kwa hiyo yeye anauliza tu maswali, Yesu anapiga shule.
Mstari wa 13. Wala hakuna mtu aliyepaa mbinguni ila yeye aliyeshuka kutoka mbinguni.
Unajua yale maneno tulisoma pia kwa habari ya nani? Daudi, kwamba Daudi hakupaa mbinguni. Ina maana alikuwa anazungumza ujio wa Yesu Kristo katika mwili.
Kudemonstrate kile ambacho Mungu anakifanya katikati ya wanadamu. Kwa anasema hakuna mtu aliyepaa mbinguni.
Yaani mwana wa Adamu.
Mwana wa Adamu.
Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani,
Ngoja. Tulia kwanza. Kwa sasa hapa anachokifanya, anarudi tena, alipita kwenye Ezekieli, eh? Sasa anarudi kwa Musa. Na kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba jangwani, bado anamfundisha kwa kutumia nini? Vitu ambavyo hata Musa alivitumia kufundisha. Nyoka wa shaba jangwani. Kwa nyoka wa shaba jangwani ni kitu cha nje kinachofundisha mambo ya rohoni. Kwa ile sio kitu cha kiroho, ni kitu cha nje kinachofundisha mambo ya rohoni. Na kama vile Musa
alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye.
Tulia kwanza. Ngoja niulize swali. Wale waliong'atwa na nyoka walipata uzima, ambao waling'atwa na nyoka wakatazama nyoka wa shaba walipata uzima wa milele? Kwa hiyo ilikuwa ni nini? Mmeelewa lugha ya Musa, eh? Mmeelewa namna Musa anavyohubiri Injili? Anatumia vitu vinavyoshikika kufundisha mambo ya rohoni. Unaposoma habari za nyoka wa shaba, usome kama unasoma nyoka. Tafsiri katika nini? Jicho la Kristo. Kwa anasema kama vile Musa alivyomuinua nyoka wa shaba jangwani, anasema vivyo hivyo mwana Adam hana budi kuinuliwa juu ya nchi. Sasa unajua ile kuinuliwa watu wengi wanachukulia kama vile kupiga mapambio. Muinue Yesu, muinue, muinue, muinue Yesu, muinue, muinue Yesu juu, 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 juu. Na nyie mnanipokelea jamani. Haleluya. Kwa anachokifanya hapo, ile kumuinua Yesu maana yake ni kufa na kufufuka. Ndicho alichokuwa anazungumza. Actually, kuna sehemu nyingine nafikiri Yohana ameandika alipozungumza habari za mwana Adam kuinuliwa, alizungumza juu ya mauti yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa unaposema muinue Yesu, muinue, kama maana yako ni hiyo, maana yake anasema na afe, na afe, na afe. Sababu ilikuwa inazungumza mauti atakayopata. Anasema mwana Adam hana budi kuinuliwa juu ya nchi.
Mstari wa 16 sasa. Kwa maana jinsi hii,
Jinsi gani? Kwa jinsi hiyo, sio suruali ya kitambaa. Jinsi hiyo iko kwenye mstari wa ngapi? 15. 15 anasemaje? Kama vile Musa alivyofanya. Maana yake namna Musa alivyonyanyua nyoka akamweka juu ya mti, ndivyo hivyo mwana wa Adamu ataangikwa juu ya mti. Imeisha hiyo. Kila anayemtazama huyo aliyeangikwa juu ya mti ndiye anapata uzima wa milele. Kwa nyoka ilikuwa ni figure of speech, ilikuwa ni typology ya kuzungumza habari za Kristo. Iko sawa mpaka hapo, eh? Iko sawa mpaka hapo, eh? Kwa Yesu alifundisha systematically, lakini lazima afundishe mauti yake. Usipofundisha mauti yake hauwezi kuanzisha ukombozi wa mwanadamu. Sababu mwanadamu anakombolewa kwa Yesu kufa, anafufuka na kutangaziwa ku uzima wa milele. Ndio maana akasemaje? Kwa maana jinsi hiyo ya Yesu kuwekwa juu ya mti. Sasa una replace nyoka wa shaba, unamweka nani? Yesu. Tumeelewana mpaka hapo? Kwa hiyo unafanya replacement. Hebu tusome mstari unaofuata. Malizia 16.
kwa maana jinsi hii aliupenda ulimwengu hata
Okay. Kwa hiyo upendo wa Mungu ni ukoje? Kumtoa mwanae. Kumtoaje? Kama mwana nenda. Sawa, eh? Kule kuangikwa mtini, si ndio, eh? Alitoa mwanae pekee namna hiyo, si ndio? Ili kila amwaminie huyo asipotee, bali awe na uzima wa milele. Ngoja niwaambie. Kwa hiyo kule Musa alipoweka nyoka ni Hesabu ngapi? Hesabu 21. Alipomuinua yuke nyoka, in fact Musa alikuwa anatumia hiyo kufundisha habari za Kristo. Kwa habari za Kristo kufa na kufufuka iko kwenye Agano la Kale. Bado inakaa kichwani, eh? Inakaa kichwani, eh? Kwa hiyo Musa alihubiri habari za kufa na kufufuka Yesu Kristo. Kwa Luka 24 inazidi kukaa sawa. Sawa? Ya kwamba je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote akieleza habari zinazomhusu yeye mwenyewe. Maana yake atakuwa alipita na kwenye Hesabu 21. Unaona pale Hesabu 21? Yule nyoka. Jamaa alikuwa anaandika habari zangu.
Inakaa kichwani vizuri eh? Haleluya. Endelea 17 sasa.
Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
Sawa.
Amwaminie yeye hahukumiwi.
Sawa.
Asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu haliamini jina la mwana pekee wa Mungu.
Sawa. Okay, Musa alihubiri hicho kitu, si ndio? Lakini alihubirije? Alinyanyua nyoka. Ngoja nikwambie, hivi unafikiri Wayahudi wengi walipona na yule nyoka aliyokuwa anawang'ata kwa kuwekewa nyoka ya shaba? Swala la kutomwamini Kristo alijaanza leo. Hata wale, unajua hakuna watu walikuwa wahuni kama Waisraeli jangwani. Umetoka na watu milioni 3 wakaingia Kanaani watu wawili walioamini. Usifanye utani ati. Kwa unafikiri kwa ugumu wa mioyo yao yule nyoka walimwangalia? Wewe, wale watu wajuaji nyie, acheni utani. Ni wajuaji tu kama washikaji wengi wa siku hizi. Yaani unaambiwa kuna nyoka ambaye anaishi. Twende kwenye mazingira yao, si ndio eh? Tuishi jangwani kidogo. There is a live snake and a dead sculptured serpent. Niongea lugha ambayo kidogo. Yaani kuna sanamu ya nyoka iko juu ya mti, imekaa hivi, mzee amefanya amechoma choma pale dhahabu, shaba, sio dhahabu hata ni shaba, akaiweka pale. Unakuja naambia mkutano, hey, jamani, hey. Mnaona nyoka amejaa huku jangwani, kila anamng'ata watu na watu wanakufa. Hey. Kuanzia leo akikung'ata, hey, usimwangalie huyo nyoka. Fanya nini? Mwangalie yule aliye juu ya mti pale. Sawa? Ilikuwa rahisi eh? Ilikuwa rahisi eh? Ndio utajua ya kwamba watu wana falsafa. Unajua Bwana Musa ajui. Mimi pale Misri nilienda School of Chemistry of Animal. Mimi nilikuwa kwenye National Geographic Channel pale. Nyoka ana venom, venomite paricutalikai. Hiyo akikung'ata unatakiwa ufunge hapa au ukate mguu haraka. Unajua yule venom inaitwa yani kama walikuwa wanaogelea wakati wa Nuhu. Kwa hiyo lazima atakuwa nini? Walicheua. Kama kawaida, wachache ndo waliangalia. Watu tu kila siku wanakula mana. Unaamka asubuhi unaokota chakula, una mind. Sema tumechoka kuokota okota. Asema Musa, hamna cha kingine. Aidha hiki chakula kidhaifu. Musa anaita huko ni kutokuamini. Eh? Kwa Musa alifundisha kabisa kama mmekataa hicho ni kutokunini? Kuamini. Sema tuleteni kware. Nyama, tunataka kula nyama. Sikia walikuwa Masai. Sasa kula nyama. Sasa unaona kinachotokea hapo. Uwe na hakika wale watu walikuwa wabishi. Unajua, ngoja nikwambie shida ambayo tunaipata hata leo. Unapomwambia mtu kwa kumwamini Yesu Kristo tu dhambi zako zimeondolewa, anakumind. Anasema uking'atwa na nyoka uwe yani uangalie kitu kiko standby. Pambana mwanawani. Watu wanapenda mapambano. Haleluya. Wewe kumpa mtu kitu cha bure anakuambia umenipa mimi kweli? Watu wanapenda jitihada. Na jitihada zenyewe haziwezi. Maana wewe na hakika aliyekataa kumtii Musa alikufa. Okay, Musa ndo alimua. Ile ndo inaitwa nini? Ghadhabu ya nini? Sasa ghadhabu ya Mungu ni action of God au action of man? Basi. Waona walipokufa kwa kutokutii. Nyoka amewekwa pale, tazame nao utaishi. Nafikiri ndo watu walitengenezaga ule wimbo unaitwa ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha ya daima. Si ndio hivyo? Amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Hebu turudie, ni ujumbe wa Bwana.
Ni ujumbe wa Bwana, haleluya, wa maisha. Hiyo maisha ya daima maana yake ni eternal life. Amenena, amenena mwenyewe, haleluya, utaishi ukitazama. Tazama, tazama, ishi sasa. Ni ngapi? Utazama Yesu amenena mwenyewe, haleluya. Ni ujumbe wa wema, ni ujumbe wa wema, haleluya. Nawe shika rafiki yangu. Ni habari ya raha, ni habari ya raha, haleluya, ambayo ni nani? Mwenye kuinena ni kutii tu. Ni ujumbe wa wema, ni ujumbe wa wema, haleluya. Nawe shika rafiki yangu. Ni habari ya raha, ni habari ya raha, haleluya. Mwenye kuinena ni Mungu. Tazama, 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 ishi sasa. Ukifanya nini? Kumtazama Yesu amenena mwenyewe, haleluya. Utaishi ukitazama. Tazama, tazama, oh, ishi sasa. Ayayayaya, kutazama Yesu amenena mwenyewe, haleluya. Oh, utaishi ukitazama. Uzima wa daima, uzima wa daima, haleluya. Kwake Yesu utauona. Ukimtazama tu, ukimtazama tu, haleluya. Tazama, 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 ishi sasa. Oh, kumtazama Yesu, haleluya, amenena mwenyewe, haleluya. Utaishi ukitazama. Wajua nilikuwa natafuta lyrics yake ya Kiingereza kwa sababu lyrics ya Kiingereza ni tamu hata kuliko ya Kiswahili. Nani ameiona hapo? Maana utafuta hapo. I have a message from the Lord. I have a message from the Lord. Wewe nikusomee. Nikusomee hii ya Kiingereza. Hallelujah. Watu unajua kuna nyimbo za tenzi fulani watafsiri walivyoitafsiri du zikapoteza tafsiri. Angalia anaposema Kiingereza, I have a message from the Lord, hallelujah. The message unto you I'll give is recorded in his word, hallelujah. It is only that you look and live. Umeona ameweka neno only that you look and live. Only, only. Anasema look and live, my brother, live.
Look to Jesus now and live. It's recorded in the word. Hallelujah. It's only that you look and live. Angalia verse ya pili anasema I have a message full of love. Pale message ni habari ya raha. Angalia Kiingereza anasema a message full of love. Hallelujah. A message, oh my friend, for you is a message from above. Hallelujah. Jesus said it and I know it is true. Angalia verse ya tatu. Life is offered unto thee. Hallelujah. Eternal life. Unaona? Kwa ile uzima wa daima ni nini? Eternal life. Ni uzima wa milele. Eternal life thy soul shall have if you look only to him. Hallelujah. Look to Jesus who alone can save. Unaona ilivyo tamu? Unaona ilivyo tamu? Kwa maana kutafsiri nyingine zinapotezaga mwelekeo. Lakini tuimbe tena, turudie tena chorus. Ni ujumbe wa Bwana. Tarudi chorus. Tukimaliza tutaenda kwenye chorus. Ni ujumbe wa Bwana. Ni ujumbe wa Bwana. Hallelujah. Hem, tusimame. Maisha ya daima. Hey. Ukinena mwenyewe. Hallelujah. Utaishi ukitaza. Watu wa praise, hebu aje hapa tuimbe wote. Hallelujah. Wa Bwana. Turudie ujumbe. Hallelujah. Wa maisha, wa maisha ya daima. Amenena mwenyewe.
Amenena mwenyewe. Haleluya. Utaishi ukitazama.
Tazama,
Tazama,
oh,
ishi sasa.
haleluya.
Kumtazama Yesu. Amenena, amenena mwenyewe. Haleluya. Utaishi ukitazama. Tazama, ishi sasa.
Hebu inua mikono yako tumwabudu Bwana.
Kumtazama Yesu. Amenena, amenena mwenyewe. Haleluya. Utaishi ukitazama. Tazama, ishi sasa. Tazama Yesu. Tazama Yesu. Amenena, amenena mwenyewe. Haleluya. Utaishi, utaishi ukitazama. Tazama, tazama, oh, ishi sasa. Tazama, tazama, hey, Yesu amenena, amenena mwenyewe. Haleluya. Utaishi, utaishi. Imba tena. Oh, tazama, tazama, oh, tazama, ishi sasa. Ukimtazama, tazama Yesu amenena, amenena mwenyewe. Haleluya. Utaishi ukitazama. Haleluya.
Hem, tukuze Baba kwa maneno ya kinywa chako.
Rabo sheke keria manda rabo.
Sata ribo sheke manda rabo sheke rebo saka ribo bo sheke kete amanda rababa zakataya manda rabo sheke keria riko kozakataya rababa sakaya. Tumekutazama wewe Yesu, tumepata uzima kwako. Tumekutazama wewe uliye mwokozi wa kwetu, tumekutazama wewe uliye muumbaji wa kwetu, tumekutazama wewe uliyetupa uhai wa kwako. Kwa imeandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa imani katika nani? Katika kukutazama wewe, kukutazama wewe kama nani? Kama mwokozi wa kwetu, kama mwokozi wa kwetu, wewe uliyechukua nafasi ya kwetu, wewe uliyekufa kwa dhambi zetu, wewe uliyefufuka kutupa haki ya kwako. Rababazekeke ramandarabozeke rikazataya raboboseke amanda rabababasaka yekelemanda koya babasaka. Uzima tulio nao ni kwa sababu tumekutazama wewe, ni kwa sababu tumekuangalia wewe, ni kwa sababu tumekuangalia wewe. Wewe katika ufufuo kwako, katika ufufuo wako rabababosekeya rakataya manda rababakoya manda okoya mandese ya babasaka ya rababaya rakozekeke o rabandakezaka yeke amanda rababa. Tunao uhai, tunao uhai, tunao uzima, tunao maisha ya Mungu kwa sababu tumekuangalia wewe. Tunao maisha ya Mungu kwa sababu tumekutazama wewe. Tunao maisha ya Mungu kwa sababu tumetazama kazi uliyofanya. Tunao maisha ya Mungu kwa sababu tumetazama katika ufufuo, tumeamini katika ufufuo. Oko ya manda, oko ya babasaka, oko ya mandeke rababasaka yeke ya manda, oko ya baba ya rabosekete ribabasaka yaka ya manda rababakoya rikozeketeya ramanda koseke ribabasaka yeke ya manda aitarababasakaya rababakosheketeya. Tunaishi kwa sababu tumeweka imani ya kwako, tumeishi kwa sababu tumeamini kwako. Rababasheke amando rababashekekeria babasa wosheke amande rababakoria manda rakoshekete amanda rakoshekete rababakoria manda
Endelea, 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 endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Shabayaka. Lebra hazosa kaya manda. Esha kalaba.
Kazi pekee ambayo kwa hiyo sisi tumepatikana, kazi pekee ambayo kwa hiyo
rakakazata
Ayayayaya.
sisi tumeitwa watoto wako, kazi
yebra
Asante kwa sababu ya uzima wa milele ndani yangu.
pekee ambayo kwa hiyo sisi tumezawa nawe.
kata
Asante kwa sababu ya
Yekereboza
reboboseke rikakataya koya rababakoshe
uzima wa milele ndani yangu. Asante kwa sababu ya uzima wa milele ndani yangu.
kazi pekee ambayo
yebabasaka ya woko
Raya bajo sake bayama.
katika ufalme wako.
yeke rababako yekerema
Reba zosa katalabana. Asante kwa sababu ya uzima wa milele ndani yangu. Asante kwa sababu ya uzima wa milele ndani yetu.
Tumetukuza kazi hiyo, kazi hiyo.
Asante kwa sababu ya uzima wa milele ndani yetu.
Yekereboza yanda rabo seke.
We have the life of God in us. Esha.